Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo tumewaletea tena makala fupi kuhusu historia ya mji wa Bagamoyo. Jina la Bagamoyo huelezwa kutokana na maneno Bwagamoyo. Bagamoyo ilikusanya wafanyabiashara kutoka mataifa mengi duniani wakiwemo waliotoka Uarabuni, Uajemi, India, China na Ulaya, ambapo walileta bidhaa mbalimbali kama vile nguo, majambia, silaha, sahani, vioo, shanga, viungo na kadhalika. Walibadilishana bidhaa na wenyeji kwa kuchukua pembe za ndovu, watumwa, madini, ngozi za wanyama, magamba ya kobe, miti ya mikoko na kadhalika. Mnamo karne ya 13 Washirazi walijenga mji wa Kaole ambao ni miongoni mwa miji ya kale kabisa Afrika Mashariki ambako dini ya Kiislamu ilishika mizizi. Mbali na Bagamoyo kuwa mlango wa dini zote mbili, Ukristo na Uislamu, ilikuwa ni njia ya misafara ya watumwa na wapelelezi mashuhuri hadi kuwa makao makuu ya Tanganyika na Afrika Mashariki. Majengo yake mengi yamejengwa kwa mawe ya matumbawe. Pia walitumia chokaa iliyotokana matumbawe na kuezekwa kwa miti ya mikoko. Ujenzi wa majengo haya una usanifu wa Kihindi, Kiarabu, Kijerumani huku mengine yakiwa na usanifu mchanganyiko. Miongoni mwa mali kale zinazopatikana kwenye mji mkongwe ni kama vile mji mkongwe, ambapo jengo hili ni jengo la kwanza la mawe katika mji huu mkongwe, ambapo lilijengwa na Mwarabu tajiri mnamo mwaka 1860. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Aliyoandalia makala haya ni Miraza Mustafa Arkanjahui. Asante, bye bye.